Kaa hapo. Dada, unaitwa nani? Hii maiki jamani ina ugonjwa gani? Hebu haya. Haya, jina lako nani?
Catherine Paskali.
Dada yangu ulikuwa na matatizo gani leo nilikuona umekuja kule?
Nilikuwa na tatizo la macho
Kwa siku ngapi ya macho yalikuwa nafanyaje macho?
na miezi 4 bila kuona.
Ulikuwa huoni?
Nilikuwa naona mvumbi vumbi.
Vumbi vumbi, watu huwaoni vizuri.
Siwa 4.
Miezi 4. Ulienda hospitali?
Sijaenda.
Sasa kilichokufanya mpaka kuja hapa ni nini?
Nimejileta mwenyewe tu.
Ulikuwa na tatizo hilo. Miezi 4 ilikuwa wewe, hata mtu akisimama hapa, kwa mfano kama hapo ulikuwa unamwona mtu kama hapa nipo. Ulikuwa unaona vumbi, huoni watu. Sasa nini kilichokutokea? Unawaambia Watanzania kilichokutokea baada ya maombezi Yesu alichokufanyia kwenye macho yako.
Ulipoanza kuniombea nilimwona msichana amevaa gauni jeupe na mkoti mwekundu.
Akawa anasemaje huyo msichana?
Alikuwa amesimama tu.
Ndio huyo aliyekuwa anakutesa huyo. Baada hapo, baada ya
Alikuwa amesimama mkono wa kushoto. Ulipoendelea kuniombea sijamuona na macho yangu yakawa meupe.
Sikilizeni Watanzania, upofu mwingi ni shetani. Yaani huyo alikuwa anaenda kutafuliwa na mapepo miezi 4 haoni. Haoni. Hebu fikirieni Watanzania kwamba kuna magonjwa mengine hayawezekani kwa akili. Sasa huyo mtu aliyekuwa anasimama hapo ndio shetani. Uliwahi kuokoka kabla hapo?
Bado.
Lakini leo umeokoka. Na unajisikiaje moyoni?
Najisikia vizuri.
Macho unaona huoni?
Naona.
Haya, unaona mpaka kule kule kabisa. Ile pale ni nini?
Ndio.
Ile pale. Nini speak?
Spika.
Speaker unaiona na ile pale?
Ni spika.
Zamani ulikuwa unaona hivi?
Hamna.
Yesu mpo.